Okay, ni wakati mwingine tena tunakutana wale wote ambao wanafuatilia video zangu kupitia YouTube channel, na kama before nilivyoahidi kwamba kuna poster hapo naiona, nitaonyesha ni jinsi gani au hatua gani ambazo walizipitia walio design. Kwa bahati mbaya leo kidogo na mafua, kwa utania lazi kidogo. Kwa bila kupoteza muda, kitu cha kwanza kabisa tutakachofanya tutafungua faili, tutaenda new projects. Tukishaenda katika new projects, tutaweka urefu, upana tutaweka 1000 pixel na height tutaweka 1000 pixel. Baada ya hapo tutaenda kwenye advanced color mode, tutaweka RGB, tutaweka okay. Baada ya kuweka okay, canvas yetu itafunguka hapo na tupo tayari kuanza kufanya kazi yetu. Kitu cha kwanza kabisa nitakachokifanya, nitachora shape hivi, na hii shape nitaweka stroke 0. Baada ya kuweka stroke 0, nitaenda kwenye color, nitaweka kijani ambayo ni hii. Okay, baada ya kuweka kijani kwanza tutaenda tuta place logo, ambapo tutaenda kwenye picha, tutaenda kwenye logo zetu nyingi tu. Logo yetu ya kwanza itakuwa ni hii, tutaiweka kwanza pembeni hapa. Sasa hii logo tutaitumia kama kupata reference color, namaanisha color ambazo zilitumika. Kwa tutachukua hii nani dropper ya rangi, tutakliki hapa, itakuja rangi yetu hii, tutabonyeza control 2 kwa unlock layer yetu ili tusiweze kui move. Process ya pili tutakayoifanya ni kwanza kuchora shape zetu ambazo zitatumika. Kwa tutakachofanya, nitachora shape ya hivi. Baada ya kuchora shape ya hivi, nitaweka kwanza rangi yoyote ambayo ni njano. Baada ya kuweka njano, nita scale. Baada ya kuscale kama hivi, nitaenda kwenye pen tool. Baada ya kwenda kwenye pen tool, nita right click ili ku add point. Kwa hiyo nita click hapa ndo center, nitaweka point, na hapa center nitaweka point. Baada ya kuweka point hapa, nitanyanyua kidogo juu, nitanyanyua juu kidogo hivi, kwa hiyo kitakuwa kitu kama hiki hivi. Okay, baada ya hapo nitakachokifanya, nitaenda kwenye gradient overlay, nita apply gradient overlay yetu. Baada ya ku apply gradient overlay, nitakachokifanya nitaweka huku njano njano, na huku nitaweka njano, lakini hapa katikati nitaweka njano kama hii. Nitavuta hizi points huku mwisho, na hii nitavuta points huku mwisho kama hivyo unavyoona. Baada ya hapo nitaibonyeza control copy C, control V na control C, control V. Baada ya hapo nitakachokifanya nitachora line kuidivide hii, ambayo line yako utabonyeza shift huku unachora line yako kupata line ambayo ni iko straight haijapinda. Kwa hiyo nitaenda object, nitaenda path, nitaenda divide object below. Kwa hiyo nitakuwa na shape mbili kama hivi. Hii shape ya pili nitakachofanya, nitaenda kwenye gradient hii, alafu nitaenda kwenye gradient tool yetu huku nitaweka 90, huku nitaweka white na huku nitaweka white, nita reverse ya kama hivi. Kwa nitaichukua nitaiweka sehemu kama hii, sehemu kama hii nitaiweka. Baada ya hapo nitapeleka hiki mwisho huku, Tengeneza kitu kama hiki. Baada ya hapo nitaenda kwenye opacity, nita click, nitajaribu kuweka screen, nitajaribu kuweka lighten,
Jamaa akasemaje jamani?
Kakuulizia wewe.
lakini screen naona ndio itakuwa vizuri.
Nikamwambia katika namba asubuhi.
Baada ya hapo punguza opacity
Mimi namba yake sina, hebu mpigie. Ndio nikamwambia ngoja basi nikachukue namba kwa kaka Rich, maana mimi ilishafutika namba yake.
70,
Kaambia poa. Nimekuja nimeondoka tena.
weka opacity 50. 50 itakuwa iko good, kwa itakuwa inaonekana hivi kama unavyoona. Kwa baada ya hapo nitazigroup zote control G, na hatua inayofuata ni kuweka ile inaitwa optical flare. Lakini kabla ya kuweka optical flare, tuende mbele tuanze tuchore maduara yetu ambayo watabeba logo. Kwa nitachora duara simple kama hivi. Nitaenda kwenye gradient, nitaweka kwanza huyu, alafu nitaenda kwenye gradient tool, nita right click, nita double click huyu, nitaweka hivi na huku nitaweka hivi, alafu nitaenda kwenye gradient type nitaweka radial, kwa hiyo kitakuwa kitu kama hiki. Nita scale, nita copy, nita paste. Alafu huyu nitakachokifanya ni ku scale kidogo hii gradient yetu iwe hivi, alafu baada ya hapo
Already unapata kwa nyuma wewe unga.
nitamweka juu yake huyu hivi, itakuwa hivi, itakuwa kitu kama hiki, ambayo hii nayo tuta scale hivi, tutakisogeza hivi kikidude, kitakuwa kitu kama hiki. Na lengo sio lazima kukopi kila kitu, lakini lengo tu ni kutengeneza ile concept ambayo iliyotumika. Kwa nitabonyeza control G, itakuwa zimegroup zote.
Mtu analingia lingia. Vitu wewe.
Nita click, nita ungroup kwanza. Kwa hii nitaenda kwenye effects, nitaenda stylize, nitaenda drop shadow. Nikienda kwenye drop shadow nitaweka preview, alafu nitapunguza, nitaweka hivi, nitaweka hivi napo, na opacity nitaweka 50, nitaweka okay. Kwa hiyo itakuwa na kivuli, alafu nitachukua hii ndio nitaiweka juu yake, ambapo ukishaweka juu yake utahakikisha una line center vertically and horizontally. Nita copy, nita paste, sorry, nitazi select hizi, copy paste, copy paste, nitaziweka pembeni. Kwa nita group. Nitakachofanya kingine nitaenda place. Baada ya kwenda place, nita place logo hii ya hii timu, nitaiweka hapa, nitaiscale, itakuwa hivi, nita group, sogeza kwanza pembeni, nitabonyeza control G ku group, nita scale kidogo, itakuwa imekaa hapa. Na hizi mbili nazo nitazi align center vertically and horizontal. Nitabonyeza control G, sorry, nitabonyeza control G kuzigroup kwa kitu kimoja. Nitaenda hapo nita place logo ambayo sasa hivi nitaweka logo ya Yanga, kwa hiyo itakuwa hivi, nitaiscale kama unavyoona hapo unavyo scale.
Lakini katika upande wa Yanga sasa, hii nani logo nani hili duara, nitakachofanya ni kubadilisha setting, ambazo katika setting za huyu tutaenda kwenye gradient tool na huku tutaweka kijani ambayo ni hii, na huku tutaweka njano, kijani weka hii hivi, na hili la nyuma nalo weka kijani, huyu weka hii, lakini fanya hivi kidogo ya hivi. Kwa nitaenda nitabonyeza control G, nitaisogeza hapa, lakini nayo nitaiscale. Okay, baada ya kuiscale nitabonyeza control G, nitaziscale chini hivi, itakuwa kitu kama hiki. Kwa hiyo itakuwa tuna timu yetu hapo Yanga na hiyo MC Alger. Kitu kinachofuata kingine ni kuandika hapa VS, lakini kabla ya kuandika VS tutabonyeza hii, tutabonyeza copy paste. Okay, paste kama hivi. Nita ungroup, na katika ku ungroup nita delete huyu, nita delete na huyu, nitaenda nitabonyeza straight line kama hivi, nitaenda object path, divide object below, nitaenda na huyu nitakata, nitaenda object path, divide object below, nitachukua huyu nita ungroup, nita delete na huyu nita delete, then nita double click huyu, afu nitaenda kwenye gradient tool, nitaweka, nita reverse. Kwa maana gani? Katikati itakaa njano, afu pembeni ndo zitakaa zile orange, itakuwa kitu kama hiki. Nitaiweka hapa hivi kama unavyoona hivi, utazoom uone unachokifanya. Kwa hiyo nitarudisha mbele kidogo hivi, nitaweka hivyo, lakini huyu itakuwa hivi, nitaishusha chini kidogo. Kwa hiyo nitabonyeza control G. Baada ya hapo nitaandika sasa hilo neno V,
Sinaelewa nachukia bwana. Kwa sana.
itakuwa V kama hivi,
Alafu Messi yule sio nani yule. Yeye atakuwa Misraeli.
Moja zima.
itakuwa hivi. Okay, baada hapo nitagroup tena hivi vyote, control G. Kwa baada hapo nitaandika huku Young Africans kama kawaida. Tushaona tumefanikiwa kuweka title ya kila kitu hapo. So kitu kinachofuata kingine ambacho ni cha muhimu katika posti yetu ni kuweka hizi flare, na ninaposema flare namaanisha lens flare, light fulani hivi juu na chini. Kwa hiyo nitakachofanya nitachukua hii hapa, nitaichukua hizi nani, unaweza uka download. Kwa hiyo nitakachofanya nita zoom, nitaiweka hapa hivi, Nitaenda from big front, itakuwa hivyo. Nitaenda transform, rotate, nitaweka 90, nita preview, kisha ni 180, nita preview, nita copy, kwa hiyo zitakuwa mbili, nyingine nitaiweka upande huu wa chini, itakuwa hivi. Ya, itakuwa kitu kama hiki. Kwa hiyo nitaziselect zote hizi, nitaenda group. Baada ya kwenda group, nitaenda fit on screen. Kitu kingine kinachofuata ambacho ni muhimu ni baada ya kuweka hizo lens flare, kitu kingine cha muhimu kinachofuata ni kuandika neno full time. Kwa hiyo nitakachofanya, nitaenda kwenye rectangle, nitachora hivi, nitapunguza kidogo edge, itakuwa hivyo. Yenyewe nitaweka red kama unavyoona hapo, afu nitaandika full time, full time, nita select all, nitabadilisha color, itakuwa red white, nitaiweka hapa. Hii nani nita scale down, hii yenyewe nitaweka 24, nita group, nitaiweka hapa, lakini hii nita arrange bring front, afu hii itashuka chini, itakuwa hivyo kama unavyoona. Kingine ninachotakiwa kufanya, kuna shape ambayo tunatakiwa tuichore hapa chini. Sasa hii shape jinsi ya kuichora kwake ni kwamba itatubidi tuchore shape kama hivi hivi. Baada ya hapo nitaenda kwenye add anchor point, nita add anchor point hapa ambako ni center. Baada ya hapo nitaivuta hivi. Baada ya kuivuta hivi, nitashikilia hiki kidude kama kiduara, nitatanua hivi, kwa itakuwa imebendi kwenda chini. Kwa nitazoom, nitachukua hii, nita arrange bring front. Baada ya kui bring front, ina maana hii itakuwa nyuma yake. Baada ya kuwa nyuma yake, nitaenda kwenye gradient tool, nitaweka hii. Baada ya kuweka hii, nitaenda 90, huku nitaweka njano, afu huku nako nitaweka hii, lakini hii nitaweka hii, lakini yenyewe nitaenda kwenye nani hapa, nitaanza kui modify kidogo, ya itakuwa kitu kama hiki, ya itakuwa kitu kama hiki. Lengo sio lazima tukopi kila kitu, lakini tunajaribu kupata ile concept ambayo walivyoifanya wao. So baada ya hapo nitaandika majina ya wachezaji ambao maybe walitumika katika kufunga magoli. Naona kuna sijui Abwedi, sikuoni vizuri Abwedi.
Nimekiona kwenye hii post nani ili dude ni kwamba limebendi hivi kidogo. Kwa hiyo nitashikilia point ya huku juu nitapeleka hivi,
Kama sio wanangu.
nitachukua na point ya huku nitapeleka hivi. Nadhani hapo iko perfect. Baada ya hapo utaenda effects, apply drop shadow, itakuwa na kivuli kama hivyo. Baada ya hapo tutaweka ka website kao ambao ni www.azamtv.com kama hivyo unavyoona. Nitachukua nitaiweka hapa, itakuwa hivi. Hii pandisha juu kidogo. Okay, baada ya hapo kuna vilogo vya timu na kuweka hiyo ambayo na walifungwa 4G. Pole sana kwa kupigwa 4G. Hii nitaweka bold ambayo ilikuwa white. Nadhani hapa tuweke 100. Okay, nitabonyeza control C afu control V, ambapo huku itakuwa ni 0. Okay, baada ya hapo nitabonyeza control R, bonyeza control R, nitaishusha chini hii. Okay, baada ya hapo kingine kinachofuata ni kuweka vilogo vya mfano hiki kama hivi. Tutaenda place tena, tutachora hivi, kwa ya Algeria ishakaa, nitaweka hapa. Kwa hiyo baada ya hapo kazi kubwa ambayo tulikuwa tunatakiwa tuifanye na kingine kuandika neno hapa CAF, kwa nitaandika CAF, lakini hii nitaenda kwenye bold, nitaweka semi bold, nitabadilisha color, nitaweka white.
Moja.
Mama leo. Basi
Baada ya hapo nitaenda nitaandika Confederation Cup ambayo hii nitabadilisha size, nitaweka 48, tutabonyeza enter 2017. Baada ya hapo nitaziselect zote, nitaenda kwenye align center hivi, na kwa hivyo Federation Cup ambayo hii nadhani ikiweka 24
Oh, Diamond wa Diamond wa
na kuna 21,
Mama Diamond.
Diamond wa
nitaweka 72,
yule kule yule kule
nitaweka white.
kama yeye ndio
Okay, baada ya hapo nita group, nitabonyeza control G.
Mkenya yule Mkenya kasura
So kazi kubwa ambayo tulitakiwa tuifanye naona almost imemalizika. Kwa hiyo nitakachofanya, nitapandisha juu, nitabonyeza group, nitagroup zote hizi group.
Bado tu.
Okay, baada ya hapo nitaisogeza pembeni kwanza, nitaenda fit on screen. Kitu kinachofuata kingine ni jinsi ya kuplace picha yetu. Kwa nitaenda nita place picha, nitaenda picha, nadhani nitumie tu picha hii.
Hii machozi nini?
kwa Kenya hao
Nitaenda nitachora eclipse, ambayo eclipse nitaweka kwanza rangi hii.
Diamond anakuwa vile
Baada ya hapo nitabonyeza
Zimeharibika zile.
create clipping mask.
Unajua zilikuwa nzuri zimeharibika.
Kabla ya kutengeneza clipping mask, nitaiselect hii, nitaiscale, no, nitacopy, nitapaste, nitakaa pembeni.
Cool.
Baada ya kukaa pembeni, nitaselect huyu, create clipping mask.
Hakuna ndio.
Nasema kwa mbali vile ndo
Baada ya kutengeneza clipping mask, nitaiscale.
Hao wana style yao.
nasema ile nywele yani ilivyokuwa kwa mbali na alivyovaa kwa mbali.
Okay, baada ya hapo nitachukua hii,
Wao ni kamili wa jamaa.
nitaenda kwenye stroke, nitatoa, nitaenda kwenye stroke, kwenye fill nitatoa, nitaweka stroke, afu nitaweka tano tano, then scale kwanza hivi,
Anaongea
Sasa tusaidia.
nitaweka let's say 10, naona 10 is enough,
anapiga.
10 is enough.
Oi, oi.
Baada ya hapo nitaenda align center vertical and horizontal. Okay, baada ya hapo nitakachokifanya kingine,
Wewe si ngumu wewe.
nitacopy, nitapaste, nita scale kama hivi, nitaenda kwenye stroke, nitaweka 5,
Unasukuta wewe. Wanata, walata, wanasukuta, wanasukuta. Oi, oi, kalapina hapa. Wewe huwezi
nitaziselect zote, nitaenda hivi na hivi,
ngumu, wacha sana kuna kwa chole matamu. Lakini sasa alikuwa
nitaziselect zote hivi, nitashusha hivi. Baada ya hapo nitapunguza hii fill stroke, nitaipunguza kidogo, sasa nimeona ni nene sana. Okay, kingine kinachofuata ni kuweka, kuchukua hii kama ilivyo, kuiweka hapa hivi, ambapo nitaenda arrange build font, itakuwa hivyo. Nitashusha chini kidogo, itakuwa hivi. Kingine ambacho nitakiweka, ngoja picha na mashaka nayo, ngoja tuweke Chirwa.
Tekno
lakini
ilikuwa inaanza pale.
unaona na soma sana.
Nani? Dada mjani. Wameitoa ile.
Nadhani ya Chirwa imekaa vizuri zaidi.
Leo
Soma kwa mtu.
ongea
Yeah, hapo iko fresh. Baada ya hapo, kitu kingine ambacho tunatakiwa tukifanya ni kuweka logo ya CAF hapa,
Ametoa kwa sababu.
Samaki.
lakini nitaenda arrange, bring front,
Sio
scale hivi, itakuwa hivi, lakini hii neno itabidi ipande juu,
Anaote kwa sababu.
itakuwa hivi.
Nani?
Babake na
Okay. Baada ya hapo, kingine kinachofuata, twende haraka haraka kidogo tusipoteze muda. Nitaenda place, nitaandika Azam, nitakuja logo ya Azam, nitaiplace hapa kama unavyoona. Okay. Baada ya hapo, kitu kingine cha muhimu kuweka ni hizo cube, pembe tatu hizo. Kwa pembe tatu nitaenda kwenye pen tool.
Okay guys, asanteni sana kwa kuangalia tutorial hii. Ukiwa umependa au ukiwa na swali unaweza kusubscribe na uweze kupata fursa pia ya kucomment, kuacha maoni yako, ushauri na mapendekezo. Na usisahau kushare video hizi ili upate fursa pia ya kukutana na mimi tena katika tutorial ijayo ya Adobe Illustrator.